Ufupi tu tumalize na hii kocha wa Young Africans, pengine performance yake ambayo ameonyesha kwa mechi ambazo amekwisha kucheza, maneno yamekuwa mengi. Binafsi umemuona ni kocha wa aina gani kwa Young Africans?
Inahitaji uwe hujui mpira au uwe hufuatilii kabisa stori za mpira, labda ulikuwa jela tuseme, labda ndo unaweza ukasema Yanga wanacheza vizuri, labda kama ulikuwa jela. Lakini kama unaona kile wanachokicheza Young Africans, hawachezi kwenye performance yao, na hii hatuifanyii comparison Yanga na timu nyingine, ni Yanga against Yanga. Ndio maana tunaweza tukakwambia Yanga hii ukilinganisha na ya msimu uliopita, ya msimu uliopita ilikuwa inacheza vizuri kuliko hii, ingali hii imesajili vizuri kuliko ya msimu uliopita kwenye usajili mpya. Lakini sasa kwa nini tunaweza tukazungumza kwa confidence hivi? Ni kwa sababu tunaiona Yanga na tumeiona Yanga mara nyingi ikicheza kwenye performance bora kuliko hii ambayo wanachezea sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana hushangae mtu akisema kwamba Young Africans hawachezi kwenye kiwango bora.
Ni kweli Romain Folz anakosa first 11 mpaka sasa?
Hapana, sio kwenye mpira wa kisasa hakuna first 11 ya kukariri. Wachezaji wote wanapaswa kuwa bora na kwenye kiwango kizuri ili uweze kuenjoy ule ubora wao, lakini kwa Romain Folz mpaka sasa hivi nafikiri bado na struggle kuwajua wachezaji wote, kwa sababu kwenye pre-season hakuwa na wachezaji wote. Kwa hiyo bado na struggle kujua tabia na vijitabia vya baadhi ya wachezaji, lakini philosophy yake, center of philosophy ndio hiyo ambayo mimi inanipa doubt kuhusiana na performance ya Yanga.